Mheshimiwa Nape Nnauye, nilikuona.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi niulize swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Spika, swala la barabara hii ya kusini liko serious kuliko namna ambavyo serikali wanafanya kulijibu hapa, na niwasihi sana serikali, haya majibu mnayoyatoa hapa si sawa, ni kuwakejeli wananchi wa kusini. Hii barabara imeharibika sana, kuna fedha mnapeleka kwa kweli ni uhujumu wa uchumi wa watu wa kusini. Mtakumbuka mpaka ilifikia wakati Rais Magufuli akaja akafukuza watu, yaani mpaka rais anakuja anapita anaona ubovu anafukuza watu. Na Mheshimiwa Spika, kinachoendelea kwenye ukarabati ni kuongeza ubovu ndani ya ubovu. Yaani kwa kweli kusini kwa sasa kumefungika. Mheshimiwa Spika, hoja yangu ni kwamba ni lini serikali watakuwa serious, waache kutumia rasilimali za nchi hii kuharibu zaidi ile barabara, badala yake waende kufanya jambo la kuonyesha wako serious na kukarabati barabara badala ya majibu haya mnayotoa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Naibu Waziri, mwachie Mheshimiwa Waziri wa Nchi. Mheshimiwa Jenista Mhagama, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimesikiliza sana sana hoja zilizojengwa na wabunge na hasa katika eneo la ujenzi wa barabara hii inayokwenda huko kusini Mtwara, Lindi na inafika mpaka huko kwenye mkoa wa Ruvuma kwa jiografia yake. Na ninaendelea kukumbuka na kurejea maelezo ya serikali na hasa viongozi wa juu ambavyo walikuwa na concern kubwa na barabara hiyo. Na hiki ambacho waheshimiwa wabunge wanakieleza kwa sasa ndani ya bunge lako tukufu, Mheshimiwa Spika, ninaomba sana jambo hili hebu tulichukue turudi ndani ya serikali tukafanye majadiliano na kwenda kufanya tathmini ya kina ya kujua nini kinachofanyika, na hii itatusaidia kuokoa fedha za wananchi wa Tanzania walipa kodi katika kutekeleza miradi ambayo hailingani na thamani ya fedha na uhalisia unaotakiwa katika eneo husika. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa hapa hatuwezi kupata nafasi ya kufanya hayo majadiliano ya kina na kutoa tathmini ya uhakika, naomba uridhie tulichukue serikali na tukalifanyie kazi.
Asante sana kwa kauli hiyo, inatia moyo, tunashukuru. Mheshimiwa Cecilia, vumilia tu, tunaendelea. Tunashukuru sana kwa kauli hiyo. Tunaamini serikali itafanyia kazi, kwa sababu visingizio vya malori ya Dangote havitoshi, kwa sababu malori haya yanapotoka kiwandani yanapimwa kilo, kwa hiyo yanaingia barabarani yakiwa na uzito ambao ni acceptable.
Mwongozo wa Spika. Mwongozo wa Spika.
Haya, tuanze na huo mwongozo.
Naomba mwongozo wako kwa kanuni ya 170, naomba niisome. Mbunge anayeingia kwenye ukumbi wa bunge au ukumbi mwingine wowote ambao kikao cha kamati kinafanyika au maeneo mengine yoyote ambapo shughuli za bunge zinafanyika, atawajibika kuvaa mavazi nadhifu na yenye kuhifadhi heshima yake, hadhi ya bunge na utamaduni wa nchi kama inavyoainisha katika kanuni hii. A. Katika mavazi ya kina dada zetu wanawake, vazi lolote la heshima, yaani ambalo si la kubana mwili, lisiloonyesha maungo ambayo kwa mila na desturi za Kitanzania hayapaswi kuonyeshwa na ni refu kuvuka magoti. Mheshimiwa Spika, naomba mwongozo wako kwa sababu bunge ni kioo cha wananchi, kioo cha Tanzania. Kuna dada zetu wanavaa nguo za ajabu ambao ni wabunge, tunaonyesha nini kwenye jamii? Mheshimiwa Spika, ninaomba baadhi ya dada zetu waheshimiwa wabunge, mavazi yao kwa kweli yanalivunjia heshima bunge. Naomba mwongozo wako Mheshimiwa Spika.
Tunaweza tukapata mifano, Mheshimiwa Amir?
Upo?
Na kuruhusu uendelee kuniambia.
Unaruhusu? Mheshimiwa Spika, Nitakapomtaja, kama utaruhusu aje hapo itakuwa ni vizuri. Unaniruhusu nimtaje?
Nakuruhusu, endelea Mheshimiwa Ameir.
Mheshimiwa Spika, mfano kuna dada yangu nipo simama hapa, mkono wa kulia ana shati ama t-shirt ya njano. Angalia suruali aliyoivaa Mheshimiwa Spika, aje hapo. Huyo ni mmoja. Amevaa miwani mieusi.
Asante sana Mheshimiwa. Kwa konsani hii ni kuombe Mheshimiwa ukavae vizuri zaidi, alafu utajiunga nasi baadaye. Asante sana. Kuna mwongozo mwingine wowote? Na nichukue nafasi hii basi kuwaambia waheshimiwa wabunge, akina mama hasa, kuwa makini sana na masuala ya mavazi. Na kwa hatua hii naomba tusikilizane. Kwa hatua hii nawaagiza Sergeant at Arms na timu yako yote inayokaa kwenye mageti ya bunge, kuanzia sasa mbunge yeyote ambaye amevaa mavazi yasiyostahili mumrudishie getini huko huko, kwa sababu hili sio lalamiko la kwanza, tumepata mara kwa mara malalamiko consistently ya baadhi ya wabunge, wengine watu wazima kidogo, lakini bado wanavaa vitu vya sijui wanatafuta nini. Kwa hiyo tujitahidi, kwa sababu ndio kanuni zetu jamani, ni kanuni zetu, na hasa unajua kwa mila zetu na desturi, kwa wanawake is even more kuzingatia nidhamu ya mavazi. Nawashukuruni sana. Sasa nina wageni wengi leo, kwa hiyo naomba tuvumiliane.
Naam, mtazamaji wa Bunge TV, kipindi cha maswali na majibu hatimaye kimefikia mwisho, na sasa bunge linaendelea na kikao chake, na punde tu ni kwamba hoja za serikali sasa zitaanza kuwasilishwa na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki anatarajiwa kuwasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2021 2022, na kisha wabunge watapata fursa ya kujadili kile ambacho kitakuwa kimewasilishwa. Na ni kuage kutoka katika viwanja vya Bunge, lakini endelea kutazama vipindi vingine vinavyofuatia.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.